Habari na karibu tena katika chaneli yetu ya ulinzi wa mali na mambo ya kifedha, na leo tunataka tujadili mjadala muhimu ambayo inahusiana na wale ambao wanamiliki magari na ni vifungu vipi vya sera ambayo yanaweza kukusaidia ama ambayo ukivielewa vizuri kama mtu ambaye anamiliki magari ama ambaye amenunua bima ya kujilinda kutokana na uharibifu wa gari ya comprehensive insurance. Ukivielewa vizuri vitakusaidia sana wakati unadai madai, pengine kama gari lako litakuwa limepata ajali na unataka kufidiwa kutoka kwa kampuni ambayo ulinunua gari. Ukiangalia kwa kawaida katika sekta ya bima, bima ya magari ndiyo hununuliwa sana. Sababu ni kwamba watu wengi wanamiliki magari na watu wanahitaji gari sana katika maisha yao wakati wanaitumia. Ukiangalia upande wa kusafiri, wale wanatumia magari kwa mambo ya kibinafsi ama kubeba mizigo, na hata wale ambao wanafanya biashara ya kupeana gari kama taxi ama wale ambao wanabeba watalii, unapata kwamba watu ambao wamemiliki magari katika nchi mbalimbali, sana sana nchi ya Kenya, ni idadi ya watu wengi sana, na lile hitaji ya kununua bima ya gari iko juu, na ndio tunasema kwamba wale wateja ambao wanafaa wanufaike na somo letu la leo ni wengi, na tutaendelea kusisitiza bima hii ya gari ikiwa ni bima ya third party ama ni comprehensive. Sasa kama wewe ni mgeni katika darasa letu la leo ama katika chaneli hii, unaweza kusubscribe hapo chini. Hapa tunajadili mambo mengi yanayohusiana na ulinzi wa mali na mambo ya kifedha. Ukifanya vile utakuwa katika nafasi nzuri ya kupata na masomo ambayo huwa tunatoa kila wakati, na tukitoa utakuwa unapata kujulishwa na YouTube na utakuwa katika nafasi nzuri ya kujifunza na kujiongezea elimu ya ulinzi wa mali na mambo ya kifedha. Karibu mtazamaji, karibu mwanachama chetu cha ulinzi wa mali, na tuingie katika darasa la leo tuendelee kujifunza mambo ya ulinzi wa mali na mambo ya kifedha. La kwanza tutajadili kuhusu kifungu cha wastani, na kwa Kiingereza unaweza sema ni average clause. Ni kwamba kifungu hichi huwa kinalinda ile mkataba wa bima kati ya mwenye alinunua bima na kampuni ambayo ilipeana huduma ya bima, kwamba ikiwa pengine utapeana thamani ya chini la gari lako wakati ambao unachukua bima na kwa upungufu fulani, tuseme kwa mfano gari lako lina thamani ya shilingi milioni 1 na wakati ambapo unaenda kuchukua bima ya comprehensive umeamua uchukue bima na thamani ya shilingi 800,000. Hapo utakuwa umechukua bima katika hali ya upungufu fulani, na pengine wakati ambapo ikifika wakati wa kudai madai ya lipwa malipo ya pengine kama gari lako linaweza kuwa limeharibika ama imeibiwa ama imebondeka kabisa ambapo haiwezi kurudi barabarani, kampuni ya bima itakulipa tu kile kiwango kulingana na thamani ya gari lako. Tuseme kwa mfano kama ulifanya vile ambapo tumesema ni kati ya milioni 1 na shilingi 800,000, itaonekana ni kwamba wewe ulikuwa umechukua sehemu ya 20% ukajipatia bima mwenyewe na 80% ukaipatia kampuni ya bima. Sasa kampuni ya bima itaweza tu kukulipa madai ya 80% ya kiwango cha madai ambapo utakuwa unadai. Sema kwa mfano kama ni gari lako linafaa lirekebishwe na shilingi kama 100,000, kampuni italipa 80,000 na wewe utagharamia 20,000. Hiyo ndio tunaita average clause kwa Kiingereza, na kwa Kiswahili tunasema kifungu cha wastani. Kifungu cha pili ambacho unafaa pia uelewe ni kifungu cha kujitegemea ama kifungu cha excess clause. Excess clause ni kwamba katika hali yote ambayo unadai bima ya gari lako unafaa pia uchangie kiwango fulani. Kwa mfano kama gari ndogo huwa wanafaa walipe wachangie katika madai ya bima yao ya 2.5%, kama ni gari ya mizigo ni 500%, na kama ni gari ambayo inabeba abiria ni 10%. Sasa kana kwamba kama gari lako litakuwa limepata ajali na umepeana madai, wewe utachangia ile asilimia na kampuni italipa ile asilimia iliyobaki. Na kwa bahati mzuri kuna makampuni ambayo yanapeana Huwa wanapeana bima, huwa wanaongezea bima ya ziada. Unaweza chukua bima ya ziada ya kulinda hii excess clause na unaweza lipia pale ambapo unalipia ada yako ya kawaida ya bima yako, na iwapo ajali ikitokea utakuwa katika nafasi mzuri ya kutolipa ile ada ambayo inafaa uchangie. Kampuni itakulipia na pia itakufidia vizuri na utakuwa katika hali yako ya kifedha ambayo ulikuwa unatarajia. Sasa ni vizuri pengine kama unaweza kuwa na agent wako ama broker akuelezee ni jinsi gani unafaa ununue bima ya ziada ya kulinda hii excess clause. Kifungu cha tatu ni uwiano wa hasara, yani loss ratio. Na kama mteja ambaye amenunua bima ya gari lako, inafaa uelewe kwamba ukiwa unapeana madai ya kulipwa katika kampuni ya bima kwa mwaka ama baada ya muda fulani huwa unapeana madai kama gari lako linaweza kuwa limepata ajali na ukalipwa. Baada ya mwaka fulani kampuni huwa yanajaribu kuangalia ni vipi ulipata kufaidika katika kampuni ya bima, ni pesa ngapi walikulipa na ni pesa ngapi wewe pia ulichangia katika ile mkataba wa bima. Kwa mfano, kama pengine kwa mwaka wa kwanza ama wa pili ulipeana ada ya shilingi 50,000 na ulipata kudai, pengine gari lako lilikuwa limepata ajali likaharibika kabisa, ukalipa kama shilingi milioni 1. Sasa baada ya huo mwaka utawekwa katika kile kiwango cha pengine ulipatia kampuni shilingi 50,000 na wao pia wakakulipa fidia ya milioni 1. Sasa kwa kile kiwango wataona ni kama wewe ni mtu ambaye pengine hali yako ya kufanya biashara ya bima na wewe itakuwa ni kiwango cha juu kiasara ama ni chini kiasara. Sasa ikifika ile wakati ambapo pengine bima ya gari lako litakuwa limeisha na unataka kununua bima lingine kutoka kwa lile kampuni, utaongezewa ada fulani ya ziada ya kuonyesha kuwa pesa ambayo pengine unafaa uchangie ni zaidi kuliko wale watu wa kawaida ambao pengine hawatakuwa wamepeana madai yote ya kulipwa fidia. Ingekuwa ni vizuri kama mteja ambaye amenunua bima ya comprehensive ya gari lako, itakuwa ni vizuri kuelewa pengine kama kampuni ya bima ambayo ulinunua nayo bima ikikuongezea ada fulani ya kuonyesha pengine ulidai madai mengi ama madai yako ni mengi kwa muda fulani, itakuwa ni jambo la kawaida. Na kama utakuwa na madai yote, kunaweza kuwa na kile kiwango cha kukupunguzia ama ulipe tu kawaida ya ada ya bima wakati ambapo unanunua bima ya gari lako. Kifungu cha nne ni malipo ama ni ongezeko la malipo, kwa kimombo tunaweza sema premium loading. Na hii inaweza tokea tu kama pengine umekuwa na madai mengi ya kufidiwa na ile loss ratio yako ikakuwa juu. Baadaye ukikuja tena kununua bima kwa baada ya miezi 12 utaongezewa ada fulani, na huwa inafanyika hivyo tu kujaribu kukuelezea kwamba pesa ambayo kampuni inakulipa ni mingi na wanafaa wajaribu kuona ni kiwango kipi wanaweza kuwa wanapunguza hasara ambayo wanatoa nje. Pengine inaweza kuwa ni umri wa gari lako liko chini, ndipo kampuni inaweza amua ikuongezee ada fulani katika ile ada yako ya kawaida, ama pengine umeongezea vifaa fulani katika gari lako likaboresha lile gari. Utapata sasa gari lako litakuwa na pengine thamani tofauti na lile gari la kawaida. Sasa kampuni ya bima inaweza kukuongezea ada, na hii inaitwa premium loading. Ama kuna magari ambayo pengine unaweza pata vifaa vyao vya kurekebisha lile gari havipatikani kwa njia rahisi. Pengine ni gari ambayo pengine haipatikani kwa kawaida. Sasa inamaanisha pengine gari lile likipata ajali na linafaa lirekebishwe, pengine vifaa hivyo lazima zitafutwe katika nchi za ng'ambo ndipo za gari lile lirekebishwe. Inamaanisha kampuni itatumia pesa nyingi kurekebisha gari lako. Sasa ikiwa pengine unataka kununua bima ya comprehensive kwa gari lako, utaongezewa ada fulani ya kuonyesha gari lako liko tofauti na magari mengine ya kawaida. Kifungo cha tano ni kifungo cha mchango ama contribution clause kwa Kiingereza ukipenda. Na kifungo hichi inafaa uelewe hivi ni kwamba pengine ikijulikana pengine umechukua bima zaidi ya kwa kampuni mengi, tuseme umechukua bima kwa kampuni A ama C ama D gari lako tu la kawaida. Pengine inaweza kuwa umechukua, pengine uko na gari la mizigo, ukaamua kuchukua bima fulani ya mizigo kwa kampuni A ama bima ya third party kwa kampuni B, na pengine ukitarajia wakati pengine ajali inaweza tokea ulipwe na hayo makampuni yote, itakuwa ni vigumu sana kwa sababu hiki kifungo kitazuia, na kulingana na sheria ya bima ama mkataba wa bima unafaa tu ulipwe kiwango ambacho kitakurudisha katika hali yako ya kifedha kabla ajali kutendeka. Sasa inamaanisha kampuni A ama B watachangia katika kukufidia. Na ukiangalia katika nchi ya Kenya, hiki kifungo saizi ni vigumu kufanyika kwa sababu kampuni ambayo inapeana certificate ama kile cheti cha kuonyesha uko na bima ya gari ni kampuni moja. Sasa wakipeana kwa gari lako huwezi kununua kwa kampuni lingine, kwa sababu ukifanya vile itaonekana katika ile kampuni kwamba gari lako liko na bima na hufai kununua bima yoyote. Lakini pengine kama uko katika nchi ambayo pengine kitu kama hiki hakijafanyika na upate kwamba umenunua bima zaidi ya bima ya gari lako zaidi ya kwa kampuni moja, ikifika wakati wa kufidia kampuni yote yatachangia. Huwezi kulipa 1% kwa kila kampuni, itachangia tu na utapata kupata tu kile kiwango ambacho ulifaa kupata kulingana na sheria ya mkataba wa bima ambayo inaitwa contribution clause. Kifungo cha sita kinaitwa endorsement ya bima ama endorsement clause kwa Kiingereza ukipenda, na hiki kifungo kitakusaidia kama mteja ambaye amenunua bima kwamba ikiwa unatamani kuongezea faida fulani katika bima yako ambayo ulinunua, tuseme kwa mfano ulikuwa umenunua tu bima ya comprehensive na unataka kuongezea kama bima ya kujilinda, kama kulinda ajali binafsi kwa mwenye gari ama dereva wako ama familia yako, ama pengine unataka kuweka loss of use ile ambayo itakusaidia wakati pengine gari lako likiharibika likiwa katika karakana ya kutengeneza gari na uweze kupewa gari lingine kutumia. Itakuweka katika kiwango fulani ya kuongezea bima ya ziada kwa bima yako ama mkataba ambao ulikuwa umeshaanzisha. Na pengine kuna baadhi ya bima ambayo nimetaja hapo kama hiyo loss of use, personal accident, ama pengine umefaidika kupata bima ya kioo ama radio cassette, na ifike kwamba pengine kioo chako kimevunjika na umefidiwa, sasa ndipo uendelee kupata faida ya kulindwa kwa bima ya kulinda kioo peke yake katika gari lako. Inamaanisha unafaa ufanye endorsement, yani ulipie tena ili upate kufaidika na lile bima kabla pengine mkataba wa bima ya gari lako ijakamilika. Na hii itakuwa katika nafasi nzuri pengine wewe kama mteja ukiweza kupata ushauri kutoka kwa agent wako ama broker wako. Ndiposa nimependa kusisitiza hapa kwamba ni vizuri kuwa na yule ambaye anaweza kupatia ushauri wa kifedha na yule ambaye anaweza kuwa anafuatilia mambo yako ya ulinzi wa mali ama yale huduma ya bima ambayo pengine ungetarajia kupata. Kifungu cha saba ni kikomo cha kusisitiza bima ama lapse clause, ambapo tulielezea vizuri. Ikiwa unanifuatilia katika mtandao wa kijamii utaelewa kwamba tuko na chaneli tatu. Niko na channel ya Kiingereza, niko na channel ya kuelezea mambo ya ulinzi wa mali kwa lugha ya Kidholuo, na ukipata pengine uelewi sana katika lugha fulani unaweza kimbia pale ukatafuta chaneli yetu ya Kiingereza inaitwa Born Free Insurance Agency, ya Kijaluo inaitwa Okumba Mek Mwandu Weche Mek Omenda. Hapo utakuwa umeelewa. Sasa tuseme ikiwa umenunua bima ya gari na umepata kufidiwa, pengine kioo cha gari lako limepasuka na umepata kufidiwa, inamaanisha wakati ambapo umefidiwa na pengine muda ambao ulinunua gari na bima la gari lako lijafika kikomo, itakuwa imefika kikomo hicho sehemu ya malipo ambayo ulipata ya bima ya kioo. Sasa inamaanisha ukitaka kufaidika tena lazima ulipie ili uendorse ama upate ile endorsement cover ya windscreen, na Sana sawa sawa na pengine kama ni radio cassette, pata fidia radio cassette utafanya vile vile. Inamaanisha kuna kiwango fulani ambayo bima yako inafaa ifike kikomo, sana sana wakati ambapo umefidiwa ama pale ambapo wakati pengine bima yako itakuwa imefika kikomo na uko tu na muda fulani wa kupata nafasi ya kulipia tena ili upate kupata fidia vile inatakikana. Sasa inamaanisha bima yako ikilapse ama ikifika kikomo, inafaa uchangamkie kama mteja ulipie ada tena ndiposa uweze kupata faida ya kujilinda, ambapo kitu fulani kikitendeka utakuwa katika nafasi nzuri ya kufidiwa na usipate kupata hasara na ukaumia zaidi. Kifungu cha 8 ni kifungu cha madereva wachanga ama wasio na uzoefu. Kifungu hichi inafaa uelewe kwamba pengine ikiwa umetoka katika shule ya kuendesha gari na muda ambao pengine upata kile cheti cha kukuwezesha kuendesha gari, ikiwa uko na umri wa miaka 2, inamaanisha utakuwa na ile uzoefu wa kuendesha gari ndogo, na pengine kama uko na muda wa miaka chini ya miaka 5 huwezi kuendesha gari la kubeba abiria. Inamaanisha kwamba katika ile wakati ambapo pengine hujakomaa kuwa dereva ambaye ana uzoefu, ikiwa ajali yote inaweza tokea, inamaanisha utachangia katika fidia ambayo pengine kampuni inafaa kufanyie. Na kwa Kiingereza huwa tunasema utalipishwa excess na utachangia. Tuseme kwa mfano kama kulikuwa na fidia ambayo unafaa ulipe hata kama ni shilingi 100,000, kuna sehemu ya hiyo shilingi 1,000 utachangia, kwa sababu inamaanisha hujakuwa mtu ambaye amekomaa kwa kuendesha na hali yako ya kufanya hasara iko juu. Pengine kama kwa bahati mbaya ipatikane kwamba kuna mtu aliendesha gari ambaye pengine hajafika umri wa 18, vile vile hapo pia kutakuwa na kuchangia kwa fidia ambayo inaweza tokea kama kuna hasara yote ya ajali. Ama makampuni mengine huwa yanakataa kulipa fidia kama hiyo, na kama kuna kifungu kama hicho katika mkataba wako wa bima, hakuna kitu ambacho utafanya, hiyo mkataba wako na bima utakuwa umefika kikomo. Sasa ni vizuri kama mteja ambaye amenunua bima ya gari, inafaa ujue wakati ambapo unaendesha gari, inafaa uhakikishe kwamba uko na cheti cha kukuwezesha kuendesha gari. License yako lazima iwe ni valid, na umri wako pia lazima uangalie. Tuseme kwa mfano kama sana sana wale ambao wanaendesha magari ya kubeba abiria, ni vizuri sana waangalie pia miaka na pia ile license ya NTSA ikiwa katika nchi ya Kenya, ili uweze kuwa katika ile nafasi nzuri ambapo kama ajali inaweza tokea hautakuwa na shida na kampuni yako ya bima kukufidia. Kifungu kingine muhimu ambayo inafaa ujue pia ni kuna baadhi ya makampuni ama wale ambao wana kiwango cha kuwa na wale driver ambao wanajulikana, ambao wanaweza kuwa wanaendesha gari na gari lile lisiendeshwe na mtu yoyote. Wakati unachukua bima yako, kuna makampuni ya bima ambayo huwa wanataka ujaze jina la driver ambaye atakuwa anaendesha lile gari, na hii pia inaweza changia sana kupunguza hali ya hasara, na pengine wewe pia unaweza kuwa na faida ya kupunguziwa ada ya bima. Sasa hichi kifungo kitakusaidia vizuri kama pengine gari lako ama magari ya kampuni yenu yatakuwa na majina madereva ambayo yataandikwa chini wakati unachukua bima, na itakuwa ni kazi rahisi. Hata pengine wakati wa ajali ikitokea itakuwa ni rahisi kujua ni dereva yupi ambaye alikuwa anaendesha gari kama ile wakati wa ajali. Kuna kifungu cha upungufu wa thamani. Tuseme kwa mfano gari lako baada ya muda fulani huwa inapungua kithamani, ama pengine ajali inaweza tendeka wakati pengine gurudumu la gari lako pengine imechakaa ama imezeeka hivi, ama pengine betri. Sasa inamaanisha wakati ajali inaweza kuwa imefanyika na pengine gari lako litakuwa limerekebishwa, kampuni ya bima haiwezi kukupatia gurudumu la gari mpya kwa sababu lile ambalo gari lako lilipata nayo ajali ilikuwa imezeeka. Sasa hiki kifungu kitakuwezesha kufaidika hivi. Asesa akishaangalia bei ama thamani ya lile gurudumu, kampuni ya bima italipa nusu ya thamani hiyo na wewe pia utachangia nusu. Kifungu cha mwisho ni upungufu ama kupunguza madai. Hali ya madai inaitwa NCD, non-claim discount kwa Kiingereza. Inamaanisha Kuna baadhi ya hali ambayo pengine inaweza kufanyika kwamba pengine ada ambayo ulilipishwa wakati ambao ulichukua bima inaweza kuwa liko juu. Sasa baada ya muda fulani inafaa upokee zawadi fulani ya kupunguziwa ada. Sasa katika nafasi ambayo pengine uko na hii non-claim discount, utakuwa katika nafasi nzuri ya kufaidika ikiwa pengine utakuwa umefanya ajali katika muda ambao mtakuwa na mkataba na bima ambayo ilikupatia bima ya gari lako. Na pengine kuna wakati ambapo pengine makampuni ya bima yanaweza peana kiwango cha chini ambapo pengine huwezi pata kupunguziwa ada, yani inaitwa the lowest rate of non-claim discount. Inamaanisha kiwango hicho ukipatiwa, inamaanisha muda wa mwaka mmoja ukipita kama hujafanya ajali, utarudiwa tu kulipia ile ada ambayo ulikuwa umelipa mwaka uliopita. Na inamaanisha pengine gari lako likiwa limepungua kithamani, pia ada yako ya bima itakuwa imepungua. Na hivyo ndivyo kuelewa vifungu hivi vitakusaidia kuboresha hali yako ya kupata madai ya bima wakati ambapo pengine utajihusisha katika ajali, na utakuwa katika nafasi nzuri ya kupata faida ya kununua bima. Basi kufikia hapo tumefika kikomo cha darasa letu la leo, na kama wewe ni mgeni hapa na umepata kufaidika na mafunzo yetu ya leo, unaweza tupatie hapo like, utupatie wazo lako katika sehemu ya maelezo hapo chini, na usisahau kusubscribe ili kujiunga na hiki kikundi chetu cha ulinzi wa mali na mambo ya kifedha. Na usisahau kwamba mimi pia ni agenti wa makampuni ya bima katika nchi ya Kenya, na nafanya kazi na jina la kampuni ambalo linaitwa Bonfree Insurance Agency. Sasa ikiwa unahitaji huduma yangu ama huduma yetu ya mambo ya bima na mambo ya mashauri ya kifedha, usisite, tutafute, na anwani yetu tutaweka katika hapo chini mahali pa maelezo. Tukutane tena katika darasa nyingine. Asanti kwa kucheza video yetu.